Habari ya Hamisa Mobetto kuachana na mume wake Aziz Ki imeweza kuwashtua watu wengi sana, lakini tunaweza kusema jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi katika maisha yao. Hawa watu wawili wana mgogoro mzito sana katika ndoa yao, na hiyo yote ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuanza kuonyesha tabia mbovu kwa mwanaume wake. Ni kama vile Aziz Ki ameshtuka hivi, anamuona Hamisa Mobetto mbona analeta mazoea sana na huyu Diamond Platnumz. Ukiangalia katika show ya Diamond ambayo ni show ilifanywa pale Mwanza, show yake ya Retro Tour, inasemekana Hamisa Mobetto na yeye pia aliweza kuhudhuria katika hiyo show ya huko Mwanza, na unaambiwa alikutana na Diamond Platnumz hotelini. Nini ambacho kiliendelea huko hotelini, mimi na wewe hatufahamu, lakini taarifa rasmi ambazo Maimartha aliweza kuzianika kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz walikuwa katika moja ya hoteli kubwa huko Mwanza wakiwa wanaenjoy maisha yao. Sasa Aziz Ki ni kama vile uvumilivu umemshinda. Baada tu ya kuona Hamisa Mobetto anaendelea kuwasiliana na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, aliamua kumwandikia talaka moja. Kwa sasa hivi tunaweza kusema zimbaki talaka mbili, Hamisa Mobetto aachike moja kwa moja. Sasa siku ya leo kuna ujumbe mzito sana ambao Aziz Ki ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram akiwa anaonyesha wazi kwamba ni kweli anampenda mke wake, lakini kuna muda upendo hautakiwi kuuendekeza. Ukiwa unafanya maamuzi kama mwanamke au kama mwanaume, unatakiwa kuangalia nini ambacho kitanitokea hapo mbeleni endapo nikiendelea kung'ang'ania huu upendo ambao ninaendelea kuung'ang'ania. Aziz Ki aliweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Instagram baada tu ya kuposti hiyo picha akiwa pamoja na Hamisa, alafu katika huo ujumbe akasema, nilitegemea mengi kutoka kwako, upendo, heshima na kuthaminiana, lakini kwa upande wako heshima umeikosa. Unahisi mimi sina akili timamu, unanidanganya kama mtoto mdogo. Kukupa uhuru sio kwamba mimi ni mjinga, hapana. Uhuru nimekupa kwa sababu nakupenda sana na natamani ufanye ndoto zako. Sijui itakuwaje, ila kama safari yetu itaishia hapa, nitajutia siku zote kukupenda wewe. Sina mengi lakini natamani uelewe thamani niliyokupa na kukuweka ndani. Hiyo ni thamani kubwa sana ambayo Aziz Ki amempatia Hamisa Mobetto, na Hamisa anatakiwa kuifahamu hiyo thamani ambayo Aziz Ki ameweza kumpatia. Ukiangalia wanaume wengi sana hapa Tanzania wameshatembea na Hamisa Mobetto, wamemchezea, wamemfanya vyovyote wanavyotaka kumfanya, lakini hawajawahi kumuoa, hawajawahi kumpatia heshima ya kumuoa. Hata huyo Diamond Platnumz kipindi kile alimchezea tu Hamisa Mobetto na kumpatia ujauzito alafu kuanza kuikataa ile mimba, jambo ambalo Aziz Ki amekuja yeye kusafisha makosa ambayo wanaume wengine waliwahi kuyafanya hapo nyuma. Wanaume ambao waliamua kumzalisha na kumwacha na bila kumheshimisha katika swala zima la ndoa. Lakini sasa hivi Hamisa anaichezea ndoa, na huo ndio ujumbe ambao Aziz Ki ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram kuonesha wazi bado anampenda mke wake na ana nafasi ya kujirekebisha, lakini kama yeye mke wake ameamua waishie hapa, basi inawezekana kuishia hapo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania.